Niko good.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Hallelujah, amen.
Vipi lakini mbona kwanza leo umetuvalia kama polisi, kama trafiki?
Yaani kwanza nilisahau kabisa, sikusoma sana kadi kwa nikasahau kuna ni kuandaa white Maria yote. Kwa hiyo nikaona white iliyokuwepo ndo hii basi. Lakini sio ya traffic, ni ya kawaida tu hii.
Kweli? By the way umependeza kwa hivyo hivyo kwa muonekano wako umependeza.
Glory to God.
Sawa. Leo ni tukio kubwa sana la Pink Friday ambalo Paula anakwenda kututambulisha. Hatulijui, lakini wewe ni moja kati ya waalikwa ambao uko hapa. Pengine labda ukaribu wako na binti huyu mrembo Paula upoje HAKIKA Reuben?
Paula ni mtu wangu tu wa karibu, ni msanii mwenzangu, lakini pia ni mtu ambaye tuko family. Ya, kwa hiyo imekuwa ni rahisi yeye kunialika. Ni mtu anayetambua uwepo wangu. Ya, tunakutana kwenye matukio mengi mengi, kwa hiyo imekuwa rahisi yeye kuniinvite.
Sawa.
Yeah.
Paula bwana hapa amewekeza pesa nyingi kuja kufanya hili jambo HAKIKA Reuben. Milioni 500 alisema, alifunguka kupitia Wasafi FM. The Switch, milioni 500. Kama kijana unajifunza nini kutokana na hizi movement za Paula?
Najifunza kwamba inawezekana hata ukiwa kijana mdogo bado unaweza ukafanya mambo makubwa, ukijua tu namna ya kuyamanage mambo na kujiminya zaidi. Sababu vitu kama hivi, kama ni mtu wa lafu sana huwezi kuvinanilia, huwezi kuvifanya.
Kuvifanya.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana kabisa, watu wasikate tamaa, inawezekana. Yeah.
Bwana mimi nikukaribishe, tusiwe na mambo mengi HAKIKA Reuben, karibu tu enjoy. Hauna lolote la kusema?
Sina lolote la kusema zaidi tu, tupo hapa tuna enjoy, tunasubiri hiyo surprise ambayo tuandalia.
Sawa sawa, karibu mimi nikuache enjoy.
Sawa, thank you.
Huyo ni HAKIKA Reuben, mmoja kati ya macomedians wazuri sana au pia waigizaji wazuri sana kwenye burudani, kwenye